Sesa pamoja na Mama Gudi na mama yetu Zena pamoja na mchungaji kiongozi Ray. Tunawakaribisha watu wote kuzungumzia haya tunayoyazungumzia kwa ajili ya manufaa yetu ya kila siku. Na asante kwa ajili ya media pamoja na sound engineer wote wanaofanya kazi pamoja waliotuandalia matangazo haya. Leo siko mwenyewe, niko na kijana wetu, rafiki yetu Musa, atusalimie, alafu then tutaendelea na mambo mengine. Karibu Musa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Sauti ya Shangwe wote wanaotazama TikTok, Facebook na Instagram. Tunawakaribisha sana katika kipindi hiki. Saa hizi tupo live. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni.
Amen. Tunaweza kuendelea na kipindi chetu tulichonacho. Ngoja tumshukuru Mungu. Baba yetu uketie mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupa neema na kibali siku ya leo. Tuko mbele zako wa Tanzania pamoja na Sauti ya Shangwe kiujumla kwa ajili ya kuzungumzia habari ya maisha yetu tulionayo. Sante Bwana kwa kuwa umetuandalia mema. Tunaomba Roho wako pamoja na malaika watuhudumie na wahudumie watu wako wale ambao Mungu umependezwa nao, katika jina la Yesu, amen. Siku ya leo tunazungumzia kutaka maisha mazuri au maisha mabaya. Maisha mabaya kutumia kinywa. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta maisha, tukipambana kwa maisha na kutumia nguvu nyingi kupitia maisha, lakini tusijue kama sisi tu wabarikiwa na warithi mbele za Mungu. Na kama tu warithi mbele za Mungu, Mungu wetu anataka kutufundisha kupitia kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya 3 mstari wa 8, tutashuka hapo chini kidogo mpaka mstari wa 12. Hapo ndipo tutakapojifunza vitu vinavyohusiana na maisha yetu ya kila siku. Tunatazamia kutafuta maisha, lakini pia tunatazamia kuwa na watu wanaoweza kutusaidia kwenye maisha. Lakini viko vitu ambavyo vinaweza vikawa sababu ya kutufanya tuwe na maisha mazuri ama tuishi kwa maisha mabaya. Na kitu hicho ambacho tunataka kukizungumza ni kinywa. Kinywa ama mdomo una uwezo wa kuleta matokeo mazuri ama kuleta matokeo mabaya kwa mwanadamu. Na siku ya leo tutapita hapo. Hii ni wajibu kwa kila mwanadamu awaye yote anayependezwa kutaka maisha. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza akasimama mwenyewe akatafuta maisha akafanikiwa mwenyewe, bali kunapendezwa sana tukiwako wawili ama watatu, ama tukiwa kikundi ama kanisa, ama tukiwa timu ama familia kwa ujumla, kwa ajili ya kutengeneza maisha. Hivyo tutasoma na maandiko yanasema hivi, mstari wa 8 anasema, neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Kwa sababu hiyo ndivyo mlivyoitiwa, ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na mdomo wake usinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hapa tutapita siku ya leo kwenye hii mistari kuzungumzia kutaka maisha mazuri ama kutaka maisha mabaya. Kama tunataka maisha mazuri, Mwanadamu ama mtu hawezi kutafuta maisha mwenyewe, na kama ni mfanyabiashara huwezi ukafanya biashara mwenyewe, ukafungua duka lako bila wateja, ukawa na ofisi bila wateja, ukawa dereva bila wateja, ukawa na kanisa bila waumini, ukawa na kampuni bila wateja, bila wafanyakazi, ukawa na familia bila watoto. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hivyo maisha yanaendeshwa na watu kuanzia wawili, watatu na kuendelea. Na ndio maana mfanyabiashara hufanya biashara na mfanyabiashara, mfanyabiashara hufanya biashara na mtafuta bidhaa, mfanyabiashara hufanya biashara na wahitaji wa biashara yake. Na kwa lugha nzuri tunaweza tukasema kwamba biashara hufanyika pamoja na watu. Hivyo hakuna biashara yoyote inayoweza kufanyika, hasa hususan mtu mwenyewe. Ukafungua duka lako mwenyewe, ukajiuzia mwenyewe, ukanunua mwenyewe, ukatumia mwenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukishaweka duka, unategemea wateja waje, unategemea wanunuzi waje wanunue bidhaa ili biashara iendelee. Umefungua kampuni, unategemea watu waje wanunue, watu waje wa organize kufanya biashara na wewe, watu wafanye vitu vikubwa kupitia wewe. Hivyo ndo vitu vinavyowezekana. Kwa hiyo hata mwanafunzi mwenyewe shuleni hawezi kusoma akiwa mwenyewe, anategemea sana nguvu na uwezo mkubwa wa watu wengine ama mwalimu. Kwa hiyo leo tunazungumzia kutaka maisha mazuri ama kutaka maisha mabaya kunategemea kinywa cha mwanadamu. Hapa sana nataka kuzungumzia maisha ya mtu na kanisa, maisha ya mtu na ndugu, maisha ya mtu na mtu. Hasa tunapotaka kuzungumza, Petro anazungumzia habari ya maisha ya wanadamu. Anaacha neno hili kwa watu akizungumza, anasema neno la mwisho ni hili. Anazungumzia neno la mwisho ambalo neno hilo limebeba mafanikio ya watu, limebeba maisha ya watu, limebeba uwezo wa watu. Alikuwa anazungumzia ushuhuda wa ndoa pamoja na maisha ya ndoa pamoja na maisha ya kanisa. Alikuwa anazungumzia ushuhuda wa ndoa pamoja na maisha ya ndoa pamoja na kanisa kiujumla. Hivyo akaamua kuzungumzia hayo. Alizungumza vitu vingi. Alipoanza mwanzoni akazungumza wake wawatii waume zao, naam, akazungumza waume wawaheshimu wake zao, wawatunze wake zao kama chombo dhaifu. Lakini mwisho akaamua kufunguka na kusema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja. Nia moja katika kutafuta maisha, nia moja katika kutengeneza maisha, nia moja katika kutengeneza vitu vya kila siku katika maisha tulionayo. Nini maana yangu? Kwamba tuko wawili ama tuko ndani ya kanisa ama tuko kanisani, tunapopanga jambo lolote ama tunapotaka kufanya jambo lolote, tunategemea sana kuwa na nia moja. Hii nia moja inatufanya kufanya vitu vizuri. Ndoa zinajengwa kwa nia moja. Maisha mazuri yanajengwa kwa nia moja. Kitu chochote ukiona kinaharibika ndani ya kanisa ama kinaharibika kwenye ndoa ama kinaharibika kwenye familia, kinategemeana sana kukosa nia moja. Nia moja ni mahusiano ya kimawazo, ya kimaneno, ya kimatendo kati ya mtu na mtu katika jambo lolote. Kama hakuna mahusiano mazuri kati ya mtu na mtu, hutokea madhara, hasa hususani kwenye ndoa, hususani kwenye kanisa, hususani kwenye shule, hususani kwenye kampuni na maeneo mengine mengi, hata kwenye wizara ambazo serikali zinaweza kufanyia kazi. Ukiona kuna vita, kuna msuguano, kuna mambo hayaendi kati ya mtu na mtu, ni kwa sababu nia moja imeondoka, nia moja imeondolewa, nia moja haipo tena. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi, hasa hususan jamii inayoitwa kanisa, jamii inayoitwa wanandoa. Wanandoa wamekuwa na vita, wamekuwa na misuguano, wamekuwa na migogoro, wamekuwa na vitu vingi kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kuleta nia moja. Kwa hiyo nia moja ni kitu cha kwanza ambacho Mtume Petro na mchungaji wa mitume anazungumza kwamba jamani, wanandoa pamoja na kanisa, ninaacha neno hili la mwisho kwenu, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana. Nia moja inaleta huruma, nia moja inasababisha mtu mwingine kupata nafasi, nia moja inasababisha maisha ya mtu kuwa sawasawa, nia moja inasababisha mtu mwingine alielemewa kusaidiwa, mgonjwa asaidiwe, mwenye shida asaidiwe, mwenye tabu asikilizwe, maofisini asikilizwe. Kila aina ya maisha fulani ambayo mtu anaweza kutaka, anaweza kupata tu pindi anapokuwa amehurumiwa. Kama hautahurumiwa, hauwezi ukashiba, hauwezi ukafanya biashara. Kama hauwezi ukahurumiwa, hauwezi ukatengeneza maisha. Mwaka huu wana Sauti Shangwe tuna neno moja la kuvaa, kuzaa na kuinuliwa, lakini kunategemea sana nia zetu ziwe na umoja. Nia zetu ziwe na umoja. Mahusiano hayawezi kujengwa kama hakuna mmoja. Lakini kumbukwe kwamba sisi ni warithi wa baraka za Mungu. Sisi tulishaandaliwa baraka, tunazipokea baraka za Mungu wetu, tunazipokea baraka ambazo tayari Mungu alishazungumza na baba yetu na askofu wetu pamoja na mtumishi ambaye tunamtumikia. Alishazungumza ni mwaka wa kuzaa na kuinuliwa. Lakini je, inawezekanaje kuzaa? Siku za nyuma nikasema hakuna mwanamke anayeweza kuzaa peke yake, wala hakuna mwanaume anayeweza kuzaa peke yake. Kuzaa kunategemea nia moja, kwamba tunapanga nini kwenye mipango yetu ya kuzaa, tunapanga nini kwenye mawazo yetu, tunajiandaaje, nia zetu ni zipi? Je, ninachokiwaza chema ndicho unachokiwaza wewe, au unachokiwaza wewe je ndicho ninachokiwaza mimi, au anachokiwaza unayefanya naye kazi ofisi moja ndicho anachokiwaza mwingine? Je, baba yetu anachokiwaza ama anakinia kwa ajili ya kuzaa kwa kanisa, je, na waumini ndivyo tunavyowaza? Je, ni sahihi kile ambacho kinaweza kikawa sababu ya sisi kufanikisha ama hapana? Kwa hiyo lazima tuwe na nia moja, lazima tunie mamoja, lazima tukubaliane mamoja. Na mwimba Zaburi kwenye Zaburi ya 133 anasema mahali ni pazuri watu wanapokaa pamoja kwa umoja. Ndivyo Mungu anavyoweza kuwabariki watu. Anabariki watu wakiwa pamoja, wenye nia moja, wanaofanya jambo kwa umoja. Hivyo Mungu anaruhusu. Na ndio maana makanisa mengi tunaona hayana baraka. Hayana baraka kwa sababu ya nia mbili kati ya kanisa. Kwenye kanisa kuna watu wa nia mbili. Kwenye kanisa kuna watu wanaowaza tofauti tofauti. Ndoa nyingi zinakuwa na migogoro na kutokuelewana na kukosa baraka, kwa sababu baraka haziwezi kukaa kwenye migogoro. Kwenye migogoro. Nizungumze na wanandoa kidogo kwenye hili eneo kwamba hakuna ndoa yoyote inayoweza kufanikiwa, inayoweza kubarikiwa, inayoweza kuinuliwa, inayoweza kuzaa kama haina nia moja, kama ina migogoro, kama kuna misuguano, hatuna nia moja, hatuhurumiani, hakuna mtu anayeweza kumhesabu mwenzio kuwa ni bora. Hakika ninasema kwamba kulingana na mujibu wa maandiko haya hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hivyo mtume anaamua kuzungumza, anasema neno la mwisho wapendwa, ni kuwa na nia moja. Neno la mwisho ni kuwa na nia moja. Neno la mwisho ni kuwa na neno moja, nia moja, tunie mamoja. Tunapopanga tunapanga kwa pamoja. Tunapoamua kufanya jambo tunafanya kwa pamoja. Hii inaleta urahisi wa maisha tulionayo. Tumeona huduma nyingi zimekufa. Mtu anaanzisha huduma anakuwa na watu, lakini watu wanamuondoka, ama ye mwenyewe anashindwa kuiendesha huduma kwa sababu ndani ya kanisa ama ndani ya huduma hiyo hakuna nia moja. Kuna vitu vingine tumevipoteza vingi kabisa. Yamkini ni kweli kabisa umebarikiwa na una watu. Mungu alitaka uwe na watu kuliko hao. Mungu alitaka uwe na mali.
kuliko hizo. Mungu alitaka uwe na uwezo kuliko huo. Mungu alitaka ufikie kwenye nafasi fulani, lakini kwa sababu ya nia ambazo hatuwezi kujua nia tulizonazo zinatuwazia nini, hivyo inapelekea watu wengi kushindwa kufikia kwenye malengo na kwenye nia nzuri. Lakini jambo ambalo amelizungumza, kuhurumiana, kuhurumiana, kuhurumiana ni kwa muhimu sana. Kuhurumiana ni kwa muhimu wapendwa. Maisha tulionayo kuna mengi tunapitia, kuna magumu tunakutana nayo, kuna mambo mazito ambayo tunayapitia wapendwa. Tunapita kwenye mipito ya maisha, tunapita kwenye migogoro ya ndoa, tunapita kwenye migogoro ya kifamilia, tunapita kwenye migogoro ya kikanisa, tunapita kwenye migogoro ya kiserikali, tunapita kwenye migogoro ya kiuchumi. Lakini katika hayo yote tuwe na sababu ya kuhurumiana. Huyu alianguka jana, tumuinue leo. Huyu alianguka jana, ainuliwe. Si sababu ya kumtenga, kumkera na kumuumiza. Tuhurumiane. Kuna mtu anaumwa, kuna mtu ana njaa, kuna mtu maisha yake ni ya duni. Kumhurumia kunaleta sababu ya kujenga mafanikio, ya kuzaa na kuinuliwa. Ifike wakati tuhurumiane, kanisa tuhurumiane wapendwa, jamii yetu tuhurumiane, serikali ituhurumie, na hasa katika kipindi hichi tulichonacho cha uchaguzi mwaka huu. Nachotaka kusema na viongozi ambao tunawachagua, madiwani, wabunge pamoja na rais, ifike wakati mtuhurumie na sisi pia. Baada ya kuchaguliwa, mnapokuwa mnapata vyeo, mnapoenda huko, mkumbuke kwamba kuna watu wamewapa kula, kuna watu wamewapa ushindi, kuna watu wamewainua kwa kupiga kura zao, kuna watu wamewapa chakula, kuna watu wamewapa maisha mazuri, kuna watu wanakufanya uingie bungeni, kuna watu wanakufanya uingie kwenye vikao vya madiwani, kuna watu wamekufanya uwe rais. Ifike wakati tuhurumiane, tuone kwamba tunapoenda huko kutengeneza maisha yetu, tuangalie na hawa wengine ambao wanatuhurumia. Lakini sivyo tu, hata na wachungaji pia. Wachungaji ni kweli kabisa, sadaka nyingi waumini wanatoa sadaka nyingi, wanafanya vitu vingi kanisani, michango wenyewe, lakini kuna watu wengine wanalala njaa. Wanalala njaa, maisha yao ni magumu, hawana karo za shule, hawana karo za nyumba, maisha ni magumu, yana tabu, wanakutumikia lakini huwahurumii. Unakula mpaka senti ya mwisho lakini huwahurumii. Lakini unajilimbikizia mali nyingi, unajilimbikizia fedha, unajilimbikizia vitu vingi, lakini huwezi kuwahurumia hawa hao na wakamua. Nimeshuhudia wachungaji wengi wakiwanyanyasa watu. Mtu anafilisika kwa kutoa sadaka, anafilisika duka lake linaisha kwa kutoa michango kanisani, anafilisika biashara yake kwa sababu tu ya kumtegemeza mchungaji. Akisha kuishiwa baada ya hapo, hahurumiwi, hasaidiwi, na mwisho wa siku anatolewa hadi kwenye nafasi alionayo, anawekwa kwenye kiti cha nyuma. Sikiliza matokeo yake. Pindi atakapoingia kwenye migogoro ya dhambi ama kuingia kwenye makosa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kudhoofika kimwili, wanasema ametenda dhambi, kumbe hajahurumiwa. Maisha yake yamepigwa, maisha yake yameumizwa, maisha yake yameteswa. Hivyo basi tuwe ni watu wa kuhurumiana, tuwe ni watu wa kuhurumiana, tuhurumiane. Ifike wakati tuhurumiane, tuhurumiwe, tuhurumiane. Kama Mungu aliweza kutuhurumia sisi, basi hata sisi pia tuhurumiane sisi kwa sisi. Kuna mtu ana njaa, msaidie. Una fedha, msaidie. Una vitu, msaidie. Unaona kabisa anapitia vipindi vigumu, anapitia kwenye mateso, msaidie. Tuhurumiane kwenye hilo eneo. Lakini jambo lingine ambalo alizungumza, anasema wenye kupendana kama ndugu. Hapa ndo penye changamoto, maana kupendana kama ndugu kuna shida. Wakati ndugu waliokaa waliotoka tumbo moja na mama moja na baba moja hawapendani. Kanisa la baba moja hawapendani, la watu wanafanya kazi ofisi moja ila hawapendani.
Watu wanafanya vitu ila wapendani. Sasa hapa kwenye kupendana ndo penye shida, kwamba ni kiwango gani chenye kupendana, ila matokeo ya kupendana kwenye hili eneo ni pale tu watu wanapokuwa wana shida, wengine wanachekwa, wengine hawahurumiwi, wengine ndo hivyo hawawezi kusaidiwa. Zaidi ya yote ni kusemwa. Na ukiona kuna upendo, basi ndani yake kuna unafiki. Hasa pendo lisilo la kinafiki Mungu hapendezwi nalo. Tupendane kama ndugu, tusaidiane tukiwa na uchungu, tusaidiane tukiwa tumebebeana mizigo, tupendane kwenye shida, tupendane tukiwa tuna raha, tupendane tukiwa tunapita vipindi vigumu, tupendane tukiwa kwenye eneo lolote ambalo ni zito. Lakini jambo hili si jambo ambalo naweza nikalizungumza sana, lakini ninachotaka kusema kwamba ninapitia kwenda kwenye pointi, tunahitaji kupendana kama ndugu. Lakini kitu kingine akasema wasikitikivu. Wasikitikivu ni kitu ambacho kinatamkika kuwa mwenye adabu, adabu, adabu kwenye kazi, adabu kwenye maisha yako, adabu kwenye jamii, adabu kwa wakubwa, adabu kwa viongozi wako, adabu kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio maana neno wasikitikivu anazungumza, anasema muwe wasikitikivu, kuwa na adabu, maisha yenye uadabu, huko ndo kutengeneza maisha. Lakini kitu kingine anasema unyenyekevu. Unyenyekevu, kuna siku tulizungumzia habari ya unyenyekevu. Unyenyekevu si kufanya vile kuonekana kwa watu. Unyenyekevu unategemea uhalisia wa maisha ya mwanadamu ili upokee neema ya Mungu, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwapa wanyenyekevu neema. Sasa kama anawapinga wenye kiburi na kuwapa wanyenyekevu neema, hivyo neema inaweza kukukosa. Unaweza ukakosa neema ya Mungu, na ujue kwamba kwenye neema kuna wokovu, kwenye neema kuna maisha, kwenye neema kuna watu wazuri, kwenye neema kuna kuzaa sana, kwenye neema kuna kuinuliwa sana, kwenye neema kuna mafanikio sana, kwenye neema kuna mambo makubwa sana yanatokea. Lakini kama hatuna unyenyekevu, hatuwezi kuipokea neema. Unyenyekevu kwa viongozi, unyenyekevu kwa wakubwa, unyenyekevu kwa jamii inayotuzunguka, unyenyekevu kwa wanandoa wote, waume kwa wake. Si swala tu la mwanamke kuwa mnyenyekevu kwa sababu imeandikwa enyi wake watiini waume zenu. Hapana, hata wanaume wanatakiwa kuwa wanyenyekevu kwenye hilo eneo ili kupata neema. Hivyo hakuna neema yoyote unayoweza kuipata ikaleta matokeo mazuri kama hakuna unyenyekevu. Na kitu kingine akasema, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu. Mfano makosa yanayojitokeza. Kuna mtu amekukosea, kuna mtu amefanya mabaya kwa ajili yako, wewe una sababu ya kulipa mabaya? Huna sababu hiyo, huna sababu ya kuumizwa, huna sababu ya kulipiza kisasi. Kisasi sio juu yetu, wala kupigana sio juu yetu. Sisi maisha yetu tunatakiwa sana kuishi kwa kutenda mema, kuishi kwa kufanya mazuri. Hata kama kuna wakati umeumizwa sana na watu, kuna wakati umeumizwa na marafiki zako, kuna wakati umeumizwa na mtu wa karibu, umeumizwa na mwanaume, umeumizwa na mwanamke, umeumizwa na kiongozi wako, umeumizwa na yeyote yule ambaye unaona amekufanya kukuumiza sana, lakini hakuna sababu ya kulipa mabaya. Maendeleo yameondoka, maendeleo yameondoka mikononi mwa watu, maendeleo yameondoka mbele za watu, maendeleo yameondoka kwenye kanisa, maendeleo yameondoka kwenye ndoa za watu. Maendeleo hayapo tena kwa sababu watu wanalipa mabaya, watu wanaumizana kwa kulipizana mabaya. Yaani huyu amefanya hichi na huyu atafanya hichi. Ni maisha ya kukomoana, mwendo wa kulipizana mabaya, maneno mabaya kwa mabaya, mitandaoni maneno mabaya, huyu ana majibu mabaya na huyu ana majibu mabaya. Yaani kazi imeisha, yaani kazi imeisha, imebaki ya kutengeneza vitu vibaya, kauli mbaya, maneno mabaya, malipo mabaya, laumu mbaya. Yaani hakuna neno lolote ambalo linaweza likazungumzwa la shukrani kwamba ndugu yangu, ni kweli kabisa umenikosea, ni kweli kabisa nimekukosea, uwe sababu ya kunisamehe, uwe sababu ya kuniacha. Hata kama unaweza ukaomba Bado unaweza ukasemwa vibaya, ukanyanyaswa vibaya, ukatengwa vibaya, ukalipwa mabaya, lakini isiwe sababu ya kulipa mabaya. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa, anataka kuinuliwa, anataka maisha mazuri, hatakiwi kulipa mabaya, hatakiwi kulipa laumu, hatakiwi kusababisha chochote. Na hichi ndo sababu kubwa ndoa nyingi zinaharibika, ndo sababu kubwa kwaya nyingi zinavunjika, ndo sababu kubwa waimbaji wanatengana, ndo sababu kubwa tunaona praise nyingi zinaharibika, ndo sababu kubwa tunaona watumishi wanaharibika, ndo sababu kubwa tunaona makanisa yanavunjika. Ni kwa sababu ya kulipa mabaya kwa mabaya, laumu kwa laumu. Yani siku kwa siku amekukanyaga, unaenda kulipiza kukanyaga. Na si tu kulipiza kukanyaga, ni kumpiga sana, ni kumuumiza sana, unamfanyia triki sana mtu, unamsema vibaya kwa sababu alikukosea. Hapana, isiwe hivyo wapendwa, tusilipe mabaya kwa mabaya, tusilipe mabaya kwa mabaya. Na ndio maana Yesu akazungumza, imeandikwa jino kwa jino. Yesu akasema hapana, iwe hivyo kwenu, kwa nyinyi hapana. Mtu akikufanyia mabaya mlipe mema, ikiwezekana muombee adui yako. Hii ni sababu nzuri ya kujua kwamba hakuna mafanikio ya kulipa mabaya kwa mabaya, kulipa laumu kwa laumu. Hapana, hakuna mafanikio. Hatuwezi kujenga kitu chochote, hatuwezi kujenga nyumba, hatuwezi kujenga maisha yetu ya kila siku, hatuwezi kujenga mahusiano mazuri ya wachumba, ya mahusiano ya kimapenzi. Hatuwezi kujenga jamii zetu kwa kukomoana, kwa kulipizana visasi. Pindi tunapokuwa tumekusanyika kukaa vikao, tunakaa vikao vya kukomoana, vya kutafuta maneno ya miaka 10 iliyopita, alafu tunayaleta kwenye kikao cha leo ili kuleta suluhu. Hapana, suluhu haitengenezwi kwa hivyo. Suluhu kwa wanavikao wengi, kwa jamii ambayo imeharibika, familia zilizoharibika na mambo mengi ambayo hayaendi sawa, inategemeana neno moja la kuto kulipa baya kwa baya, laumu kwa laumu, kulaumiana, kukimbizana mbio nyingi, kuoneana. Hapana, hivyo haikuruhusu. Anaendelea kusema kwamba bali wenye kubariki. Amen. Bali wenye kubariki. Swala la kubariki ni gumu kidogo, gumu kidogo. Swala la kubariki sio swala jepesi, ni gumu kidogo kumbariki adui yako aliyekunyima ugali juzi, amekunyima fedha juzi, amekutukana, amekufanyia chochote kibaya ambacho nakiona hakikuwa sawa. Yani hivyo. Si swala jepesi, ni swala gumu. Kati ya vitu vigumu ulimwenguni ni kumbariki adui yako ambao unaona kabisa amekufanyia mabaya, amekupiga, amekuumiza, yeye amekuwa ndo mwiba kwenye maisha yako, kwenye jambo la kwako, kwenye maendeleo ya kwako. Sio kazi nyepesi sana. Hii inategemea ni namna gani unaweza kujitoa kwa ajili ya kumbariki. Kama tunataka maisha mazuri, tunataka kufanikiwa, inategemeana sana vinywa vyetu vinatamka nini. Na ndio maana nimekuja na somo, kutaka maisha mazuri ama kutaka maisha mabaya ni majibu na matokeo yanayotokana na kinywa, yanayotokana na kinywa, kwenye nia moja, kwenye kuhurumiana, kwenye kupendana. Mwambie mwenzio unawaza nini? Unawaza nini ni kusapoti kwenye mawazo yako. Muhurumie kwenye kila anachokiwaza, muhurumie kwenye kila anachokipanga. Mwambie ninakupenda, tena upendo wa dhati, sio upendo wa kuoneana. Unamwambia unampenda alafu unamng'onga. Hapana. Kama ni kumpenda mtu, amua kumpenda ukweli, umpende kwa dhahiri. Na hili limekuwa ni tatizo kwamba mtu hawezi kumwambia mtu makosa yake Kwamba rafiki, hapa ulinikosea, ulinikosea mwenzio, mimi naumia. Ulisema vibaya, mimi naumia. Hapa ulinikwaza, mimi naumia. Hapa ulifanya hichi, mimi naumia. Yaani hili limekuwa ni tatizo moja kubwa sana ambalo linasababisha watu wengi kushindwa kufanikiwa. Naam, kuna wakati mwingine mtu anaweza akajikuta tu amekosea kwa bahati mbaya, lakini unakaa nalo linakuumiza, linakutesa. Kumbe ambaye amefanya hayo hakukusudia kufanya hayo. Mwambie mtu ukweli kwamba hapo umenikosea, hapo umenikwaza, hapa mimi sipendi hichi unachokifanya, hichi ambacho kinaendelea mimi sijabarikiwa nacho, ili uwe sababu ya kupokea baraka. Kama nimekukwaza na wakati huo huo ninawaza kukusaidia, kukupa mtaji, kukusaidia kukuinua, kukusaidia kukupeleka mbele, wewe unaondoka na kwazo linaanza kukusumbua, fulani amenikwaza, ameniumiza. Kumbe ilikuwa ni swala la kubadilisha mifumo na kumwambia tu, bwana rafiki yangu, hapo umenikwaza, ili aweze kukubariki, ili aweze kusema neno zuri, ili aweze kusema kitu kizuri. Na hichi kimewapoteza watu wengi sana. Watu wengi wameshindwa kupokea baraka ambazo Mungu ameziandaa. Amesema kwa sababu hiyo mliitiwa ili mwe warithi wa baraka. Yaani Mungu alishaziandaa baraka kwetu sisi wanadamu, ila kuna watu pekee wanaotakiwa wapitie ili baraka hizo zije, na watu hao ni watu walioandaliwa kuzishusha baraka kwa mwanadamu. Mwanadamu awaye yote aliye mchaji wa Mungu ameandaliwa kuzipokea baraka. Aliye mchaji wa Mungu ameandaliwa kuzipokea baraka. Na mbaya zaidi kwamba zile baraka ambazo Mungu ameziandaa zinapita kwenye maeneo matatu ama zinapita kwa watu watatu. Amen. Nitawaeleza hao watu watatu walioshika baraka ni kina nani. Nitasema kwa sababu hayo ninazungumza vitu ambavyo vinanipa kuelewa ama ndivyo vilivyonifanikisha kufika hapa. Ni kwa sababu ya mtu wa kwanza kabisa ambaye ameshika baraka za mwanadamu ni wazazi. Wazazi wameshika baraka za wanadamu, lakini imefika wakati watu wanaharibikiwa juu ya jambo hili. Ngoja niseme hili jambo kidogo. Watu wengi wamefikia kiwango cha kuwalaumu wazazi. Mzazi, yani mzazi, mtu amezaliwa na mzazi, anamzaa, anamkuza, anamtengenezea maisha, lakini huyo huyo ambaye ametengenezewa maisha na wazazi ana uwezo wa kumnyima kabisa nafasi ya kumpa ushauri. Anadiriki kukaa vikao na watu, anadiriki kukaa vikao na waganga wa kienyeji. Mtu anaenda anaambiwa na mganga wa kienyeji, baba yako anakuloga, mama yako anakuharibia maisha. Hebu fikiri, huyu kama angelikuwa ni mtu wa kukuharibia maisha, si angelikukataa, angelikufukuza, angelikuondoa kwako, angekwambia we nenda, sikujui, sikutaki. Lakini nafika wakati mtu unaingia kwenye mifumo mibaya ya kukataa wazazi wako, unawatukana, unawabeza, hauoni thamani yoyote kwa wazazi. Wazazi hawana tumaini katika hilo, na ndio maana kunapelekea watu wengi kushindwa kufikia kwenye hatima ya maisha yao, kwa sababu wazazi wamewanyima maisha, wamewanyima nafasi ya kuwashauri. Kama walishauriwa na kutunzwa kuanzia pale mwanzo, wakati mimba imetungwa, ulitakiwa utolewe wewe, ulitakiwa utolewe. Mimba imetungwa, wamekutunza, umezaliwa, umekuwa wewe, umekuzwa na wazazi, wamekulisha, wamekupeleka shule, umekuwa na akili ya kuzungumza na watu, umekuwa na maarifa. Lakini inafika wakati mwenyewe tu kabisa unajichukulia maamuzi ya kusema baba yangu mimi ananiharibia maisha, mama ananiharibia maisha, yani wazazi wananiharibia maisha. Hapana, hapana, huko ni kupoteza. Mawazo ya kwako ndo yatakayokufanya upotee. Na ndio maana nimeamua kuzungumza leo kwamba kutaka maisha mazuri ama kutaka maisha mabaya yapo hapo kwenye maneno, kwenye kusema sana, kwenye kuongea. Yaani unaongea uelewi unaongea na nani, una spidi ya kuongea, una spidi ya kusema, una spidi ya kuropoka.
Una spidi ya kujibu, yaani kabla ya kufikiri umeshajibu. Hayo ni madhara. Tumerithishwa baraka na Mungu. Mungu ameziamuru baraka zije kwetu, lakini tunazikosa kwa sababu kuna watu tunawajibu vibaya, tunawaambia vibaya, tunasema vibaya. Hili ni tatizo. Lazima ifike wakati tujue sisi ni wabarikiwa na Mungu alishatuahidi, tumerithi baraka. Amen, tumerithi baraka. Lakini mtu wa pili anayeweza kukufungia baraka zako hili ni kwa wale waliotanguliwa, kwa baba yako na kwa mama yako. Amezaliwa mtu mkubwa kwako, amekutangulia. Huyu anaweza akakuzibia baraka kama hautakwenda naye vizuri, kama hautaishi naye vizuri. Madamu ameitwa kuwa nguvu, ameitwa kuwa na nafasi katika uwezo, hauna kitu cha kushawishi vitu vyako viende. Aise, hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Ngoja niseme hapa kwenye eneo hili, kulikuwa na wana wawili wa Isaka. Wana wawili wa Isaka. Watu hao wana wawili wa Isaka, Isaka pamoja na Yakobo. Hapo ndipo utakapoelewa kwamba wakubwa wana baraka. Watu waliokutangulia mbele yako wana baraka, sio kidogo, wana baraka sana. Haijalishi ni mlevi, ni muhuni, ni jambazi, yukoje, lakini ana baraka. Kwanza, jambo la kwanza, Esau hakuwa ni mtu ambaye anakubalika sana kwa wazazi kulingana na tabia yake aliyokuwa nayo. Alikuwa mvivu wa kuchunga. Esau alikuwa mvivu wa kuchunga na kufanya kazi za nyumbani, ila alikuwa muindaji. Na Yakobo alikuwa ni mtu ambaye anafanya sana kazi za nyumbani. Hivyo alipendwa na mama. Kama mnavyojua, watu wengi wanapendwa na kina mama kwa sababu ya uwajibikaji, na watu wengi wanapendwa na baba kwa sababu wanawajibika kwenye mawajibiko ya baba. Hasa Esau, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kwanza na yeye ni mvivu, anakwenda huko na kule na huko kwa ajili ya kufanya mambo yake, sijui mitaani, sijui kuwinda, sijui kufanya nini. Kuna siku moja akakosa chakula alipotoka kwenye mawindo yake. Alipokosa chakula akaenda kuomba chakula kwa mdogo wake. Mdogo wake akamwambia, niambie kipi utakachonipa? Akamwambia, nitakupa uzaliwa wa kwanza. Kama Esau asingesema ninakupa uzaliwa wa kwanza, hili lilikuwa ni tatizo. Esau asingesema kwamba nakupa nafasi yangu ya kwanza, Yakobo asingebarikiwa. Hata kama ingekuwaje, asingebarikiwa, kwa sababu ni mtu pekee ambaye aliruhusu. Na ndio maana wakati anatafuta nafasi yake hata kwa machozi tu ilishindikana, ni kwa sababu alikubali akairuhusu hii baraka. Kwa hiyo watu waliotutangulia ni wa muhimu sana, ni wa muhimu sana, hata kama hawaeleweki, hata kama hawajasoma, hata kama ni wahuni wahuni, lakini ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Maadamu ametoka kwa baba au ametoka kwa mama yako, ni mtu muhimu na ni mtu ambaye unatakiwa kumwangalia sana. Nashangaa watu wengi hawajali wa kwao, hawapendi wa kwao, wanaangalia maisha ya kwao binafsi, wanaangalia watu wengine wa nje kuliko wa kwao. Hili ni tatizo moja kubwa sana. Na sasa hichi ndo kifungo pekee cha baraka ambacho watu wengi wanakutana nacho. Lakini mtu mwingine muhimu kuliko hawa wawili niliowatamka, kati ya baba, kati ya mama, yani kati ya wazazi pamoja na mzaliwa wa kwanza ama viongozi wa familia, ni baba wa kiroho. Huyu ni mtu muhimu kuliko kitu chochote. Na ninakumbuka Ibrahimu alipotoka kwa baba yake anaenda mahali ambako ameambiwa aende na Mungu. Hakwenda mwenyewe, aliongozwa na kwenda kukutana na mfalme Melkizedeki, akawa kiongozi kwake. Hawa ni watu muhimu kuliko wazazi, ni watu muhimu kuliko wazazi, ni watu muhimu kuliko baba, ni watu muhimu kuliko mama, ni watu muhimu kuliko mkuu wako wa kazi, ni watu muhimu kuliko hata rais wako. Yaani ni watu muhimu sana. Kati ya watu wanaoitwa baba wa kiroho, anayekupa mwangaza, anayekufanyia mahusiano kati ya wewe na Mungu, barikiwe, anayekuambia kesho yako, anayekuambia hatima ya maisha yako, anayekuombea usiku na mchana, ni watu muhimu.
Ila tu kwa sababu ya bahati mbaya kuna baba wengine wa kiroho hawana macho ya rohoni, hawaishi rohoni, kwa hiyo wao sio wa kiroho, hao hawana shida sana, maana hata kubariki wanaweza wasikubariki. Lakini kwa wazazi wa kiroho wanaoweza kukuona, wanaoweza kukubariki ni wale wanaoishi rohoni. Hao wanaoishi rohoni. Kwa mfano Sauti ya Shangwe wana bahati sana, tuna bahati kubwa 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 sana, lakini tunatangaza kwamba maneno ndiyo yatakayoleta maisha mazuri, ulimi ndio utakaoleta maisha mazuri, kwa sababu kwenye Mithali 18 mstari wa 20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake mwenyewe, atashiba maneno ya mdomo wake. Hivyo kuna sababu kubwa ya kujua kuongea. Unaongea na nani? Unasema na nani? Unazungumza nini? Na kwa lipi unachokizungumzia? Yaani kuzungumza, yaani unaweza ukazungumza na watu wakubwa wanaotakiwa kukubariki ukakosea, ukijua umepatia. Yaani kuna umuhimu wa kujua sana kuzungumza. Na hata kama imetokea amekukwaza, amekukera, yani kuna umuhimu wa kujua kuomba kwamba hapa amekosea, hapa ni mimi nimekosea, yani hapa nizungumzeje? Pointi ya muhimu kuzungumza ni kipi kinachotakiwa kuzungumza. Na ndio maana anazungumza juu kwa ajili ya hilo. Anasema kwa sababu hiyo ndivyo mlivyoitiwa ili muirithi baraka. Ninarudi kwenye kipengele ambacho nasema bali wenye kubariki. Kwenye kubariki sasa, kusema maneno mazuri kwa adui yako, kumbariki, si tu kumwombea njaa, kumwombea afe, kumwombea aporomoke. Kuna umuhimu adui yako, kuna umuhimu adui yako aishi sana, ili huyo adui akuletee baraka zako. Adui huyo huyo akuletee baraka zako, akuletee mali zako, akuletee vitu vyako. Kuna umuhimu mkubwa sana maadui zetu kuwepo kwenye ulimwengu. Kuna umuhimu mkubwa sana maadui wanaotuzunguka, tunawasikia wanatusema vibaya, tunawasikia wanaotuwazia mabaya, tunawaona wanafanya vitu vibaya kwetu. Kuna umuhimu hao maadui wawepo, ili siku tunapobarikiwa tu wajue. Maana kuna wakati maadui wa mtu anaitwa Ayubu walipeleka sadaka wenyewe kwa Ayubu, walipeleka ng'ombe wenyewe, walipeleka mali wenyewe. Kuna umuhimu sana wa watu hawa wanaotusema wawepo, tuwabariki, tuseme nao vizuri, tuseme nao kwa lugha nzuri, tuseme nao hata kama wanatuumiza, hata kama wanatugongagonga, hata kama wanatushitua sana, lakini kuna umuhimu hao watu tuwabariki. Tuwe wenye kubariki, tuwe wenye maneno mazuri, tuwe na uwezo wa kusema vitu vizuri, tuwe na uwezo wa kuzungumza vitu vizuri mbele za watu, tuwe na uwezo wa kusema hata kama wametukwaza, wametukera. Na ndio maana nikasema ukiona mtu amekukwaza mwambie mapema kulikoni kulala naye. Hata Biblia yenyewe inasema, Yesu aliwaambia akasema ole wake yule akwazae na akwazikae. Sasa kama wote mna makosa kwenye kukwaza na kukwazika, ni heri mara mia kujua Bwana umenikwaza, naomba Bwana kwenye hili uniambie kwa nini umenikwaza, au uniambie kwa nini ulifanya hichi, kulikoni kukaa na jambo unakaa nalo asubuhi, unakaa nalo mchana, unakaa nalo. Yaani Mungu anataka akubariki wewe, anakuja anataka kubariki, anakuta una kwazo umejaa nalo, limekuvimba kwenye moyo. Moyo hauna Mungu, moyo hauna Roho Mtakatifu, umeshiba maneno ya watu, maneno yamekukurukusha, maneno yamekupigapiga, umeharibika kwa sababu ya maneno. Hii inakuumiza, inakupotezea baraka, inakupotezea yaani Mungu ambao wakati anapokuja kukuinua, wakati ambapo anataka kutia mimba ya kuzaa, huwezi. Mungu hawezi. Amen. Mungu hawezi. Mungu akikuta umenuna, yani umenuna muda huo umenuna, hawezi. Yani malaika hawawezi kuja kukuhudumia wewe ukasirika kwa huo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani. Ukiona umekwazwa popote, muda wowote, saa yoyote, mwambie aliyekukwaza, Bwana umenikwaza mimi. Yani umenikwaza kabisa, Umenikwaza muda huo. Usikubali kukaa na kwazo, hauwezi ukarithi baraka. Sisi tu warithi wa baraka. Eti mtu anakwazwa na baba yake wa kiroho anakwazika kweli? Anakwazwa na mzazi wake eti anakwazika, yaani anaamua kabisa kukwazika moja kwa moja. Anakwazwa na ndugu yake, ndugu yake kabisa anamkwaza, anakwazika, wanaachana, hamna kusalimiana, hamna kufanya chochote, eti amekwazika. Yaani mtu amekwazika. Hapana rafiki, hii haitawezekana Mungu kukubariki wewe kama hakuna neno lolote. Tujifunze kabisa kwamba jifunze. Kuna wakati Petro anamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi hebu nimsamehe? Anamwambia 7 mara 70. Yani sio mara 7 tu kwa siku, yani kwa siku iwe 7 mara 70, yani 4900. Yani nani huyo ambaye anaweza akakukosea wewe 4900? Yani 4900 umekosewa. Umekosewa mara ya kwanza siku moja, mara ya pili siku ile ile, mara ya tatu siku ile ile, mara ya nne. Ni nani huyo anaweza wewe kukukosea kwa siku mara tatu? Mara tatu tu, yani mara tatu tu akakukwaza, mara tatu tu. Akati kwazo moja, yani ukikwazwa moja, unakasirika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hauli hadi chakula, yani mpaka pressure inapanda, hasira mpaka unatetemeka, sukari mpaka inaibuka, yani unaibua vitu vya hovyo ambavyo tu kwa sababu ya maneno. Ni maneno tu, maneno tu. Aweza kucontrol. Daudi anazungumza kwenye Zaburi ya 112 mstari wa 7 na 8, hataogopa habari mbaya mpaka adui zake watakapokuwa chini ya miguu yake. Hataogopa habari mbaya. Hapa duniani tunaishi kwa maneno. Hapa duniani tunaishi kwa kelele za watu. Hapa duniani tunaishi kwa makwazo, makwazo kabisa, makwazo. Yaani uwezi wewe ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hawajakukwaza. Yaani labda ukaishi mwenyewe. Yaani ukaishi mwenyewe. Sasa kuna watu wa aina hiyo ni wengi sana. Lakini nafika wakati eti baba wa kiroho anakuambia kitu nakwazika. Yuko mhubiri amesimama anahubiri unakwazika. Hivi hapana, hiyo Mungu hawezi. Hivyo hawezi kabisa. Kwa hiyo tukitaka maisha mazuri, lazima tutumie vinywa vyetu vizuri. Lazima tujue kubariki. Lazima tuwe wabariki. Tuwe tuna uwezo wa kuwabariki watu. Tuwe tuna uwezo wa kunena maneno mazuri. Tuwe tuna uwezo wa kutengeneza maisha yetu kwa maneno mazuri. Jibariki mwenyewe. Inafika mtu wakati anajilaani mwenyewe. Yaani anajilaani mwenyewe. Yaani mimi ni wa hivi hivi, mimi ni wa mgonjwa wa hivi hivi, mimi nina hasira endelevu. Sisi kwenye ukoo wetu, hili jambo lilimkuta Gideoni. Gideoni anaambiwa wewe ni shujaa. Anasema mimi sio shujaa. Mbona Wamidiani wanatutenda hivi? Alafu unaniambia mimi shujaa. Nitawaokoaje mimi wa Israeli hawa? Nitawaokoaje? Nitawaokoaje? Anasema kwanza mimi ni mdogo kwa nyumba ya baba yangu. Kwenye kabila la Manase sisi ni masikini wa mwisho. Yaani ni masikini. Yaani inafika wakati mtu anajilaani mwenyewe. Hawezi kujibariki, hawezi kubariki watoto wake, hawezi kubariki rafiki zake, hawezi kubariki jamaa zake, hawezi kuwa na neno zuri la baraka. Hawezi kabisa. Tumekuwa wachoyo mpaka maneno mazuri. Tunachokutana nacho kwako ni malaumu, malipizo, kelele, vita, uchonganishi, husuda, uzushi. Ndio vitu tunavyokutana navyo kwako. Yaani ni vitu vibaya. Yaani hujawahi kusema neno zuri wewe kwa mwenzio. Hujawahi. Yaani hujawahi kuwaza kitu chochote kizuri. Anaendelea kwa kusema, kwa maana atakaye kupenda siku, atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na mdomo wake usinene hila. Sasa hapa ndo tunakwenda kwenye pointi sasa, kwamba maneno mabaya yanaharibu maisha ya mtu. Sio tu swala la shetani, sio tu swala la wabaya, hapana. Biblia inasema atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya na mdomo wake usiseme hila. Kwa swala la maisha ya mtu ni la kwake mwenyewe. Maisha ya mtu yanatoka kwenye kinywa cha mtu. Maisha ya mtu yanatoka kwenye ulimi wake. Maisha ya mtu mazuri yanatoka kwenye mdomo wake mwenyewe.
Sasa watu tunategemea kutafuta maisha mazuri, lakini maisha mazuri hatuwezi kuyapata kama vinywa vyetu sisi vinanena mabaya. Atakaye kupenda maisha, naam, na kuiona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Ulimi wa mtu unanena mabaya, ulimi wa mtu unanena hila, ulimi wa mtu haujawahi kujitamkia mazuri. Ulimi wako unajitamkia mabaya, ulimi wako unamtamkia anayetakiwa kukupa fedha mabaya, ulimi wako unamtamkia anayetakiwa kukubariki mabaya. Kinywa chako kinasema hila, yaani wewe muda wote ni hila, wewe muda wote ni mabaya, wewe ni muda wote, hakuna siku neno lako, yani neno lako, yani mdomo mpaka unanuka kwa kusema mabaya. Haujawahi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni useme kitu kizuri. Hapana, hapana. Petro anasema atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema azuie ulimi wake usinene mabaya, naam, mdomo wake usiseme hila. Maisha yetu tunategemea sana kuzungumza maneno mazuri, kusema maneno mazuri, kuzungumza vitu vya maana ambavyo vinaleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Na ndio maana nimezungumza kwamba kwa watu walioamriwa kutubariki, kati ya watu walioamriwa kutubariki, haipaswi kuzungumza mabaya juu yao, haipaswi kusema mabaya juu yao, hata kama wangelitukosea kiwango gani, hata kama wazazi wangelitukosea kiwango gani. Mzazi akikukosea kiwango chochote, mkubwa wako aliyekutangulia, hata kama angekukosea kiwango chochote, baba wa kiroho, hata kama angelikuwa na kikwazo kiwango gani, madamu amekuwa baba kwako, haipaswi kuzungumza maneno mabaya. Kwa maneno mabaya yanatufarakanisha na marafiki wazuri. Ulimi unatufarakanisha na wafanyabiashara wenzetu. Ulimi unatufarakanisha na wateja wetu. Ulimi unatufarakanisha na waumini. Ulimi unatufarakanisha na wachungaji wenzetu. Ulimi unatufarakanisha na vitu vingi. Kwao tunajikuta wale watu wazuri tuliokuwa tunawategemea tumeondoka, wameondoka, wameenda mbali, wamefarakana na sisi kwa sababu ya kauli, kwa sababu ya ulimi, kwa sababu ya usemi. Kwa lazima tujitahidi kujua maisha mazuri ama kutaka maisha mazuri inategemeana tunazungumza mazuri kiwango gani. Na maneno mabaya ndio yanayoleta sababu ya uharibifu kwenye maisha tulionayo. Kwa hiyo tunategemea kuona kama tunayataka maisha mazuri, kama tunataka maisha mazuri na kama tunaitaka siku iwe njema, lazima tuzuie maneno mabaya yasiwepo kwetu. Ulimi usinene mabaya, vinywa vyetu visinene ila. Naam, 11 anasema na aache mabaya atende mema. Kutenda mema ni moja ya mtaji wa maisha ya mwanadamu. Hata kama kuna wakati tunaweza kutenda mema tukalipwa mabaya, lakini hatutegemei siku zote kutenda mema tutalipwa mabaya. Maana tunaona hata hao wanaotufanyia mabaya baada ya kuwafanyia mema, bado kuna wakati wao wanajirudi, wanatambua thamani ya kile tulichokifanya hata kama wamesahau. Kwa hiyo mtaji mzuri ni kutenda mema, mtaji mzuri ni kusema neno zuri, mtaji mzuri ni kumtia moyo mwenzio, mtaji mzuri ni kumhurumia, mtaji mzuri ni kumwambia neno zuri kati ya baya. Mtaji mzuri si kumlaumu, ni kumwambia ama kumfundisha ama kumwelekeza. Kama tunataka maisha mazuri, tunategemea maisha mazuri yanatoka kwenye vinywa vyetu. Tunategemea maisha mazuri yanatoka kwenye vinywa vyetu, yanatoka kwenye ulimi wetu. Kama tunashibishwa matunda ya vinywa vyetu kwenye matumbo, kwa hivyo tunategemea maisha mazuri yanapatikana kwenye vinywa vyetu. Lakini anaendelea kusema atafute amani, atafute amani, aifuate sana. Hivyo hatuwezi kubarikiwa kudhirithi baraka kama hatuna amani. Nimesema hapo kwanza nikasema hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakiruhusu baraka zije kwetu. Baraka haziwezi kuja kwetu kama amani haipo. Kanisa halina amani, hakuna baraka. Ndoa haina amani, hakuna baraka. Familia haina amani, hakuna baraka. Haiwezi tukarithi baraka, wala hatuwezi kuzaa, wala hatuwezi kuinuliwa kama hakuna amani kwenye mioyo yetu. Mioyo ambayo haina amani, hakuna Mafanikio, hakuna baraka. Tumeandikiwa kubarikiwa, lakini mioyo yetu ikiwa haina amani, nafsi zetu hazina amani, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana anasema atafute amani, aifuate sana, aifuate sana. Wapendwa, hakuna gharama ngumu kwenye maisha haya kama kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kumbariki adui yako. Jambo la pili, kutafuta amani ambako amani hakuna. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Kutafuta amani sio kazi nyepesi. Na kutafuta amani, kumbuke kwamba ndo utakatifu. Yaani utakatifu unapatikana kwenye kutafuta amani. Sasa hakuna gharama ngumu ya mateso kama kutafuta amani. Kutafuta amani, hauwezi kutafuta amani kwa mtu mwenye amani. Unaenda kutafuta amani kwa mtu asiyekuwa na amani. Unaenda kutafuta amani kwa mtu ambaye umemkera au amekukera, amekuumiza, amekutesa, amekupiga, amekuvunjavunja, amekuharibia maisha yako, ameharibu mtaji wako, ameharibu uchumi wako. Ndio huyo unatakiwa ukatafute amani kwake. Itafute amani tena uifuate sana, uifukuzie kwa gharama zozote, iwe kwa fedha, iwe kwa uchumi, iwe ni kwa kitu chochote. Hapo ndipo maisha yalipo. Hapo ndipo utakapoelewa kwamba ili tupate maisha mazuri inategemeana tunazungumza nini, tunasema nini. Kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 31 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa mazungumzo pekee ndo yanayoharibu maisha ya mtu. Ulimi pekee ndo unaotengeneza maisha ya mtu. Ulimi pekee ndo unaoharibu, anaharibu maisha ya mtu. Maana ulimi ni sawa na njiti ya kiberiti inayoweza kuwasha msitu, inaweza kuwasha popote, inaweza kuwasha moto popote, pakateketea popote. Ulimi kutengeneza maisha yanategemeana ulimi wako unanena nini, unazungumzaje, unasemaje na tajiri wako, unasemaje na baba yako, unazungumza vipi na rafiki yako, unazungumza vipi na mfanyabiashara mwenzako, unazungumza vipi na rafiki yako, unasema vipi na mke wako, unatamka nini kwa mume wako. Hichi ndo kitu pekee ambacho lazima tujue kwamba hakuna kitu chochote tunaweza kukifanikiwa. Mafanikio yetu yako mbele ya watu, mafanikio yetu yako kwa viongozi wetu, mafanikio yetu yako kwa wakuu wetu, mabosi wetu, matajiri tulionao. Hakuna kitu chochote. Na ndio maana Petro aliamua kuzungumza akasema neno zuri la mwisho ni hili, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, wasiolipa baya kwa baya, wasiolipa laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Bariki. Hivyo ndio vitu vigumu kwenye maisha tulionayo. Kutafuta amani kwa mtu mkorofi. Mkorofi, yani mkorofi. Yani ni sawa na mtu ambaye amekukuta una kidonda alafu anakupaka pilipili, na ndio huyo huyo unatakiwa ukaombe msamaha kwake. Huyo huyo unatakiwa. Jamani, kuna mambo magumu sana. Kuna mambo magumu yanayoweza kuumiza kwenye maisha tulionayo. Mambo mengi yanaumiza, lakini tunatakiwa kutafuta amani sana, alafu tuifuate. Spidi ya kutafuta amani, spidi ya kuifuata amani, spidi ya kutafuta vitu vizuri vinategemea maneno tulionayo. Na ndio maana leo tumekuja na somo gumu kidogo kwamba kutaka maisha mazuri au maisha mabaya inategemeana ulimi wako unasema nini, inategemeana kinywa chako kinasema nini, inategemeana wewe unazungumza nini kwa watu. Watu wengi wanaumizwa, watu wengi wanaumizwa na watu wanaowadai. Au mtu amekukopesha fedha anakudai kwa spidi, anakupeleka polisi. Shida sio kupelekwa polisi, shida unatamka nini, unasema nini kwa anayekudai, unazungumzaje kwa watu wako. Kutengwa, yani kutengwa na watu ni maneno, maneno yako wewe. Unaweza ukatengenezewa hila kwa maneno, unaweza ukaondolewa kazini kwa maneno, unaweza ukarudishwa kazini kwa maneno, unaweza ukahurumiwa kwa maneno, unaweza kupendwa na watu kwa maneno, unaweza ukawa na adabu kwa sababu ya maneno, unaweza kujenga ndoa yako kwa maneno, unaweza kuvunja kwa maneno. Sasa watu wengi tuna maneno magumu mabaya.
Yanayosababisha watu wengi tunashindwa kuendelea. Hivyo basi lazima tujue kutumia ulimi. Biblia iko wazi, anasema atakaye kupenda maisha, atakaye kupenda maisha au atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema. Maisha yetu yanaanza kwenye siku, kwenye siku njema. Yaani ukiona umeshinda kuanzia asubuhi mpaka unaenda kulala, haujakutana na neno baya, haujaharibikiwa siku yako, mshukuru Mungu sana, kwa sababu hakuna vizuizi pekee duniani vinavyozuia mafanikio ya watu kama maneno, kwa sababu shetani mwenyewe anakaa kwenye maneno. Yaani shetani mwenyewe anategemea mawazo, anategemea mawazo. Shetani hawezi kuja kukuvuruga, hawezi kuja kukuvuruga. Ni kiumbe ambaye hawezi kuingia kwa mtu haraka haraka. Anategemea unasema nini au umesemewa nini. Atakaye kupenda maisha na kuiona siku njema azuie mdomo wake, mdomo, kinywa, ulimi, usinene mabaya, usiseme hila, hila. Yaani kwenye swala hili limekuwa ni gumu sana. Watu wanapenda kusema maneno mabaya, kusema hila. Watu wana hila, wana midomo, wanazungumza, yaani wanakusema hata kama unawafanyia mema. Hasa zaidi sana, ili uendelee kubarikiwa na kuinuliwa, ili uendelee kutunzwa mbele za Mungu, lazima ifike wakati tufanye vitu vizuri. Mstari wa 12 anasema kwamba kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Hapo Mungu anawaangalia watu wenye haki, macho yake yanawatazama watu wanaobariki watu, watu wasiopenda kusema hila, watu wasioharibu haki za watu, watu wasioharibu maisha ya watu. Mungu anawatazama watu hawa wanaowazia wenzao mema, wanaowazia wenzao mema. Nini maana yangu ni kwamba kama Mungu anawatazama wenye haki, Mungu anawaangalia wenye haki, Mungu anawatazama wenye haki. Wapendwa, Baba wa mbinguni anasema hivi, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake huwasikiliza maombi yao. Wenye haki. Huwezi kuwa na haki una maneno mabaya. Huwezi kuwa na haki una hila. Huwezi kuwa na haki una hila kwenye moyo wako. Unasema hila kila wakati, kila saa. Una mdomo ambao unazungumza mabaya kwa watu. Yaani hujawahi kuwaza kitu chochote kizuri kwa mtu. Hakuna maisha mazuri unaweza ukaipata. Wewe ni mvurugaji wa haki za watu. Wewe unaivuruga ndoa za watu, unaivuruga mahusiano ya wachumba ya wenzio. Yaani unatafuta nafasi ya mwenzio unaivuruga mpaka uingie wewe. Unataka nafasi fulani kwa kutumia nguvu, kwa kutumia juhudi, kwa kutumia maneno yako. Wewe mwenye hila. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Wapendwa, kati ya vitu vigumu ambavyo vitatuzuia sisi kufanikiwa, maneno tulionayo, hila tulizonazo, vinywa vyetu tulivyonavyo vinatuzuia. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Tafuta amani uifuate sana. Tafuta kufanya haki ili Mungu aweze kujibu maombi. Anategemea una haki kiwango gani, haki yako ikoje? Sasa huwezi ukatengeneza haki kama maneno yako ni mabaya, kama una hila, umekaa vibaya, yaani wewe muda wote unasema hayo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Anasema hivi, bali uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya, bali uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. 13 anasema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi ya kutenda mema? Mkiwa na juhudi katika mema, ni nani anayeweza kutuzuru sisi? Kwamba jibu hapana, sio shetani, sio wachawi, sio majini, sio mizimu, sio mapepo. Kama tuna juhudi ya kutenda mema, tunakataa mabaya. Mabaya yanasababisha Bwana, mkono wa Bwana unakuwa juu yetu. Mkono wa Bwana ukiwa juu yetu, hakuna kubarikiwa, hakuna kuinuliwa, hakuna kuzaa, hakuna maendeleo, hakuna chochote utakachokifanya, iwe ni kwako, kwa watoto wako, kwenye maisha yako, kwenye jamii yako, kwenye mitaa yako, hakuna hicho kitu, haiwezekani, kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Kumbe hakuna kitu chochote kitakachotushinda. Hakuna mapepo, hakuna shetani, kama tuna juhudi ya kutenda mema. Mstari wa 13 amesema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Mkiwa wenye juhudi katika mema, ni nani?
Nani anaweza kutuzuru akaleta madhara kwetu kama sisi tuna mahusiano mazuri na Mungu? Hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna chochote kitakachotuzuru kama tuna juhudi ya kutenda mema. Kwa hiyo lazima tujue kutaka maisha mazuri ama kutaka maisha mabaya kunategemea kinywa chako kinasema nini, maneno yako kinasema nini, unawashauri nini watu, unawafundisha nini watu, unawaza nini kwa ajili ya watu. Hicho ndo kitu pekee. Afadhali mawazo yanakaa kwenye moyo wako, hatuwezi kuyajua, lakini maneno ndo yanayobariki, maneno ndo yanayoleta laana. Kwa hiyo hilo ndo somo letu ambalo tumeamua kujifunza. Tunajifunza maisha tu, hakuna kuzaa wala kuinuliwa kama una hila. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo haipo. Hiyo haipo, nitasema haipo. Hakuna, una hila, huwezi kuzaa, huwezi kuinuliwa, wala huwezi kubarikiwa, wala huwezi wewe, huwezi. Yaani lazima tu duka lako liishe kwa sababu na mdomo mbaya. Huwezi, lazima liishe. Kampuni lazima ifungwe. Huwezi kutengeneza maendeleo kama uko vibaya. Kama sio wewe, meneja wako. Kama sio meneja wako, msaidizi wako. Kama sio wewe, mke wako, mume wako. Ana mdomo kwenye kazi yako, huwezi ukafanikiwa. Ana mdomo kwenye huduma, huwezi kufanikiwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Tunamshukuru Mungu tumejaliwa haya kwamba tuna uwezo wa kuishi mahali pazuri, na kama tumepata neno la kuzaa na kuinuliwa, inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kuzaa na kuinuliwa tena kwa viwango vikubwa tu, ila tuchunge maneno, midomo. Huwezi wewe ukapendwa, yani huwezi wewe tukakuwazia mazuri wakati unawaza mabaya. Huwezi. Na ndio maana alitangulia kusema neno la mwisho ndio hili, muwe wenye nia moja. Wewe una nia ya kwako peke yako na wengine wana nia yao peke yako, huwezi kufanikiwa. Hatuwezi kukuhurumia kama hauna huruma. Hauwezi kupendwa kama hauna upendo. Huo ni ukweli usiopingika. Hauwezi wewe tukakupa adabu kama huna adabu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wala huwezi kukunyenyekea. Tukunyenyekee, wewe sio mnyenyekevu. Umewanyenyekea wangapi halafu tukunyenyekee? Haiwezekani. Kama tunataka maisha mazuri, tuzuie midomo yetu, vinywa vyetu visinene ila. Amen. Ndio siku ya leo tumezungumza haya. Kama umenielewa na naamini umenielewa na umenisikia vizuri. Umenisikia vizuri. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa na kijana wetu Musa, ngoja tuambie ameelewa nini katika haya. Na baada ya hapo tumalize. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki kwa kutusikiliza. Mungu awabariki. Asanteni sana. Amen.